The problem of high fuel prices does not need any meetings. Shida ya bei ya juu ya petroli haihitaji mikutano. It does not need any meetings. Kwani hiyo bei ikiongezwa mikutano zilifanywa? Saa hizi wanatuambia wafanye talks, wakuwe na mikutano in the next 7 days ndio wakuja na solution. Vile waliongeza hiyo bei walifanya mikutano, mikutano zilifanyika? Leo tunaona kwamba the matatus have called on the strike. Matatus have called off the strike so that they can have talks with the government within 7 days. Na ile kitu tungependa kusema ni kwamba the problem of high fuel prices does not need any meetings. Shida ya bei ya juu ya petroli haihitaji mikutano. It does not need any meetings. Kwani hiyo bei ikiongezwa mikutano zilifanywa? Saa hizi wanatuambia wafanye talks, wakuwe na mikutano in the next 7 days ndio wakuja na solution. Vile waliongeza hiyo bei walifanya mikutano, mikutano zilifanyika? Si mtu aliamka tu na akaongeza bei. Sasa kwa nini tunahitaji mikutano ya kupunguza bei? Why do we need meetings in 7 days? Mikutano ngapi zilifanyika ndio bei ikaongezeka? Ni mikutano ngapi zilifanyika ndio bei ikaongezeka? We don't need any meetings. We don't need any meetings to address the problem of high fuel prices. We don't need any meetings. We just need ule mtu aliongeza, ule mtu alikaa tu akaamuka akaongeza bei ya petroli, tukaamuka asubuhi tukapata imeongezeka. Huyo mtu afanye tu vile alifanya, apunguze. Tuamuka asubuhi tupata amepunguza. Wacheni kutudanganya na mikutano. We are not fools. Yaani ikiongezeka hakuna mikutano inafanyika. Kupunguka tunahitaji tufanye mikutano 7 days. Who is a fool in this country? Nani mjinga Kenya hii? Ule mtu aliongeza huyo wa EPRA ambaye alipigiwa tu simu akaambiwa fanya diesel ikuwe 242, fanya super petrol ikuwe 216, na akafanya hivyo akapublish. Tukaamka asubuhi tukapata amepublish. Huyo mtu afanye tu hivyo hivyo. It doesn't need any meetings. Don't waste our time. Don't fool us. Don't fool us. It doesn't need any meetings. Kupunguza hii bei ya hii petroli, bei ya fuel hapa Kenya inahitaji itolewe hizo taxes, over 8 taxes ambazo zinapigwa kwa lita moja ya petroli, over 8 taxes. Sijui fuel development levy, kuna petroleum development levy, road maintenance levy, shipping levy, zinafika 8. Half of the price of 1 liter of fuel is taxes. Half of the price is taxes. Na hizi taxes zote ni za nini? Zinafanya kazi gani? Our fuel prices are high because of greed, greed and taxes. Yeah? It has very little, very little to do with the global factors. Very little. Kama ni global factors, mbona bei ya Tanzania iko chini? Mbona bei ya Uganda iko chini? Yani mbona bei ya Ethiopia iko chini? Hii global factors ina affect only Kenya in East Africa. Vita ya Iran na Israel ina affect only Kenya kwa East Africa yote. Tunachukuliwa kuwa wajinga sana Kenya hii, but sisi sio wajinga, we are not fools. Tunajua kwamba bei ya mafuta hapa Kenya it is inapelekwa juu na greed, greed and selfish interest na taxes ambazo sio za maana ziko kwa nini, kwa hiyo nini. Na huyu mtu anaitwa Opiyo Wandayi. Before Opiyo Wandayi became an expert, before John Mbadi became an expert, before these two individuals became experts, they used to speak against high fuel prices and high taxes. Pale kwa bunge walikuwa wanaongea kama revolutionists, revolutionaries.
Walikuwa wanaongea kwa bunge kama revolutionaries. John Mbadi alikuwa anaongea kwa sauti ya juu akipinga ushuru, high taxes, akipinga bei ya juu ya mafuta. Opiyo Wandayi same. And they had all the solutions to high taxes and high fuel prices. Walikuwa na solution zote wakiwa kwa upinzani, wakiwa opposition MPs. Walipobatizwa wakafanywa experts, solution zikaisha. Now they have zero solutions to our problems. One of them being CS wa Treasury, another one being CS wa Energy. Now they have, today they have zero solutions to high taxes and zero solutions to high taxes and high fuel prices. They have zero solutions. Maexpert bandia, maexpert bandia. Hata hakuna tofauti kati ya Opiyo Wandayi na John Mbadi na Oscar Sudi na Farouk Kibet. Hata ukichukua Farouk Kibet umweke akuwe CS wa Treasury na Oscar Sudi akuwe CS wa Energy, ni same, hakuna tofauti. There's no difference between Opiyo Wandayi and Oscar Sudi. There's no difference. Hata Ruto akifuta hawa maexpert hawa aweke Farouk Kibet na Oscar Sudi, there's no difference. Hakuna tofauti kubwa. Tofauti tu ni moja tu. Tofauti ni moja tu, hawa ni wasafi, wanavaa suti mzuri, that is the only difference. Otherwise, all of them, they are just the same standard. All of them are incompetent. Incompetent. Mpaka jana, the incompetency was exposed on national television. Wakenya wote wakaona how Opiyo Wandayi is incompetent. Wamefanya mkutano, wameenda kwa press. Pale kwa press, Opiyo Wandayi anadanganya Wakenya, anadanganya Wakenya, akiumauma ulimi, hana mambo ya kusema. Kumaliza kuongea, mtu ya matatu akakataza Opiyo Wandayi on live camera, "Wacha kudanganya Wakenya, hatujakubaliana hivyo, hatujaongea hivyo." On live camera, on live camera. Ati CS wa energy, CS wa energy. Surely. Na tunataka tuseme hii mambo ya shida ya bei ya mafuta sio shida ya watu wa matatu peke yao. Unajua watu wengine wanataka waitreat kama shida ya watu wa matatu. Usifikiri ati utahonga watu wa matatu, utahonga watu wa matatu waache mgomo, umemaliza. Hii shida ina affect 55 million Kenyans, sio shida ya watu wa matatu, sio shida ya watu matatu, ni shida ya 55 million Kenyans ambao wanaumia, ambao wanaumia na high taxes hapa Kenya na bei za juu za mafuta. So nataka kusema tu kwamba mambo ya mikutano haitasuluhisha shida ya bei ya mafuta. Mambo ya mikutano, hata mfanye mikutano ngapi, hata mfanye mikutano ngapi, hiyo haitasuluhisha shida ya bei ya mafuta. Solution ni moja tu, rudisha bei chini, na haihitaji hata mikutano. It doesn't need meeting. Kama haikuhitaji mkutano kuongeza bei, mbona inahitaji mkutano kupunguza? Yes. So